Asante sana, nitakuwa very brief. Naanza kwanza kwa dada ambaye ametokea kwenye idara ya mipango. Moja ya vitu ambavyo vinakuwa very disappointing from a think tank like I ni kwamba tunapokuwa tuna recycle maumivu. Every time kunakuwa kuna lawama kwamba na mzee wetu ameongelea pale na profesa pia kwamba kila inapokuja awamu ya rais anakuja na mikakati tofauti, which means in reality mipango yenu mnayofanya is ineffective, kwa sababu nyinyi mtakaa mtafanya mipango, anapokuja rais ana mipango yake tofauti, mipango yenu inakaa pembeni, na ni kitu ambacho ni very disappointing. Sasa swali langu ni moja, since nyinyi mnapanga mipango na tunafahamu kwamba bunge kazi yake ni kutunga sheria, mnaonaje kwamba mipango mnayoifanya ipitishwe bungeni iwe ni sheria, na kila rais anayekuja kutokana na sheria ya nchi yetu awe kazi yake ni kuimplement hii mipango ambayo mumeipitisha nyinyi? Kwa hiyo atumie akili zake na uwezo wake, na hata watu ambao iwe ni mawaziri iwe ni makatibu, kazi yao moja ni kuimplement hii, la sivyo mipango yenu it's not binding, haiwezi tutakuwa tunapiga back time. Hilo ni swala kwako. Na moja naomba nitoe mfano very briefly. Najua kuna wengi hapa ni wapenzi wa mipira. Siku hizi timu za mpira wenzetu ambazo zimeendelea zimejifunza huwa hazinunui wachezaji kwa sababu ya kocha, kwa sababu the moment utakapombadilisha kocha, wale wachezaji ambao wapo kama hawaendani na mfumo ule, kocha anayekuja analazimika. Na ndio mfano kama kuna wapenzi wa mpira, Liverpool ametoka kuchukua ubingwa, aliyeingia kocha hajanunua mchezaji hata mmoja, kakucha wale makocha wachezaji waliokuwepo, lakini kwa vile amekuja ana fit katika mfumo ambao hupo, imezaa na tija. Lakini Manchester kila siku wanabadilisha makocha na kila mwaka. Sasa hivi hali yao ya kiuchumi inaumia kwa sababu imefikia kipindi wametoa motisha ya chakula kwa wachezaji kwa wafanyakazi wao, kwa sababu kuna disconnect. Unaweza uka-apply kwenye mipango. Na la pili linaenda kwa mheshimiwa kutoka ofisi ya naibu rais kuhusu swala la climate change. Naomba nikuulize, Afrika kuna kitu kanaita carbon footprint. Sisi tunachangia asilimia ngapi? In reality it's less than 4%. Lakini tumekuwa tunaletewa mzigo kwamba sisi tunatakiwa tu comply na ni kutokana na mashirika ya nje. Actually in reality ukiangalia 10% ya nchi ambazo ndo tajiri duniani wanachangia 2/3 ya hiyo carbon ambayo inasemekana ni, lakini asilimia kubwa inakuja kwetu. Alafu ukija in reality funds za hiyo kupambana na climate zikoje? Either tutakuta tunalazimika kuchukua mikopo kwa sababu ya terms and condition ambazo tunapewa. Kwa hiyo tunabebeshwa mzigo ambao sio wa kwetu, ambao wanafanya kule. Alafu in reality ni kwamba sitoingia in details, lakini this is the reality and hichi ndo ninachoamini. Hii swala la climate change, it's a hoax. Ni sijui nitumie lugha gani, yani tumeingizwa. Unajua shida na sisi wa Afrika wa kila tunacholetewa tunakipokea, lakini in reality ni kitu ambacho hakiko realistically. Kuna politics behind it, kuna geopolitics, na sisi bahati mbaya tumekuwa tunakipokea. So tuangalie jinsi gani tunaweza tukaelekeza resources zetu ambapo sehemu ambazo zitakuwa na faida zaidi, na sitoingia in nani, lakini in reality ndio hicho. Kwa hiyo asanteni.
Sawa sawa, asante. Tunajifunza hapo kisera, tusiwe kama Manchester United. Naomba kwenda kwa dada kule nyuma.
Nikija pia kwenye swala lingine lilielekezwa ofisi ya makamu wa rais, ilikuwa linahusu carbon footprint zinazotokana na shughuli za kibinadamu ambazo zina athari kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Kama tunavyofahamu kweli ni sisi kama nchi kama Tanzania ni moja ya nchi ambazo ziko Afrika, na nchi za Afrika hazichangii kwa kiasi kikubwa katika uchafuzi wa mazingira, lakini nchi zilizoendelea, developing countries, ndio zinazochangia kwa kiasi kikubwa kwenye uchafuzi wa mazingira. Kama nilivyowaambia, Tanzania pia imeridhia mikataba na nchi mbalimbali na kunakuwa na mikutano pia ya kimataifa. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kwamba hizi nchi ambazo zinachafua mazingira basi zinakuwa na mwitikio mkubwa kuhakikisha kwamba yale mazingira yaliyochafuliwa basi wao ndio wanakuwa wawajibikaji, wanaita polluter pay principle. Kwa hiyo wao ndio watakuwa wadau wakubwa wa kuhakikisha pia uchafuzi ule wanaofanya basi wanaotoa wao kwenye mazingira.
Na masuala ya sheria kwamba ni muhimu kwamba hiyo mipango yetu iwe endelevu. Ni muhimu kwamba kuwepo kuna sheria hii ya mwaka 2024 ya mipango Hiyo na yenyewe ni kwamba itasaidia kwamba hii mipango ikishawekwa, mipango ya muda mrefu iweze kuwa kwamba iweze kufikisha muda wake, unless hapa katikati kuna jambo lingine ambalo limejitokeza kubwa kwamba hapa sasa kwa hali ya fashion ya uchumi wa dunia unavyokwenda na teknolojia kwamba nitalazimika nibadilishe kitu fulani, lakini otherwise hiyo sheria ya mwaka 2024 ya mipango inailinda hicho kitu, na pia inakuwa supported na sheria ya bunge ambayo huwa inakaa kwa ajili ya kujadili na kupitisha mipango. Hiyo sheria na yenyewe huwa ina support, inasaidia kwamba ile mipango kama imepangwa ni ya muda mrefu, imewekwa na wao wameshaijadili, unapopeleka mpango mwingine huwa wana question kwamba kwa nini mmehama huko. Lakini naweza nikasema kuna ushahidi kwamba tunaweza tukashuhudia katika hizi awamu mbili tatu zilizoongozana, kwa ile miradi ambayo ni mikubwa jamani, imeendelezwa. Yaani nikiangalia kama SGR ilivyoanza huko au bwawa la Mwalimu Nyerere, si tumeona limehama na awamu hizo linaendelea na miradi mingine hiyo mikubwa. Kwa hiyo kwa macho haya ya nyama tunaona kabisa kwamba kuna baadhi ya ile miradi ambayo ni flagship project kweli imeweza kuendelea kuhakikisha kwamba hata kama ni mtu ni layman hajui kwamba kuna sheria ambayo inalinda, lakini unaona kabisa kuna vitu vingine ambavyo vimeendelea. Lakini pia tunafikiri kwamba hata katiba huko mbele kama itakuja kuboreshwa, ni vitu vingine ambavyo tunavyoona na sisi kuna mapungufu tutayazingatia, sio kwamba sasa kila kitu kiko kikamilifu katika hilo.
Mwana Fuse, kama hutaki kupata shida kupata updates zote za Fuse kutoka kwa DJ Sma, iwe ni Fuse Ndinga, Fuse Tech, Fuse Military, X-Files, Fuse Afya, Fuse Adventure, kuna WhatsApp channel ambayo haina story, haina mambo mengi, link zinakuwa zinatupwa pale. Kwa hiyo ukiscan hii hapa, It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, YouTube channel DJSMA255, Threads DJ Sma 255, Snapchat DJ Sma 255, TikTok DJ Sma 255. Account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo unazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Sma 255.
DJ Sma.
Easy.